Kwenye vyama vya ushirika na hasa kwenye maeneo kama zao la pamba, mpaka sasa hivi sisi kama serikali tunajua wakulima karibu wote wamelipwa, lakini taarifa nilizoletewa kutoka ofisini, kutoka maeneo mbalimbali zinaonyesha wananchi wengi katika maeneo hayo bado wanadai, lakini wanunuzi walishatoa fedha kuwalipa wakulima, lakini vile vyama vimechukua zile fedha za kuwalipa wakulima zikaenda kusaidia kugharamia gharama zingine za uendeshaji wa vyama, wakitarajia kwamba ile tozo ya vyama vya ushirika na vyama vikuu itakapokuja basi watakata zile hela ndio wawalipe wakulima. Na nimefuatilia, nimegundua mpaka sasa hivi vyama vyote vya kwenye pamba havijapata tozo yao waliokuwa wanastahili katika mwaka huu unaoisha sasa. Sasa basi nitumie nafasi hii kuagiza wanunuzi wote, mabenki yanayohusika na utoaji wa fedha, basi yakokotoe vizuri katika vikao kama tulivyoelekezana pale awali, ili kusudi ule mgao, zile tozo za vyama vya ushirika pamoja na mapato ya halmashauri yaweze kulipwa, kusudi hivyo vyama viendelee kukua na viendelee kujijenga na kujipanga kwa ajili ya kuendeleza zao la pamba, lakini kwa ajili ya matayarisho ya msimu unaokuja. Lakini pia halmashauri zetu zinahitaji hayo mapato ili ziweze kutekeleza majukumu mbalimbali. Na hilo haliko tu kwenye pamba. Najua kuna kahawa, lakini kwenye tumbaku, kuna chai, kuna korosho, kuna baadhi ya vyama havijapata tozo zao zinazostahili. Tungependa kila chama kipate tozo zake zinazostahili, waweze kuzitumia kwa kadiri ambavyo tutakuwa tumekubaliana. Kama wote mnavyokumbuka, serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu tulielekeza kwamba tutavisimamia ipasavyo vyama vya ushirika kuhakikisha vinatekeleza majukumu yake ipasavyo. Sasa kutokana na hilo tumefanya ukaguzi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo ningependa nitoe tathmini kidogo ya mambo ambayo yako katika ukaguzi ambao tumeufanya. Hivi vyama tunavyovisema vinavyoanzishwa na wakulima ni sekta binafsi, ni vyama binafsi, sio vyama vya serikali. Maanake kuna watu wanachanganya, wanasema ushirika ni taasisi ya serikali. Ushirika ni taasisi binafsi. Msimamizi mkuu wa vyama vya ushirika ni Tume ya Ushirika. Kwa hali hiyo, kama kuna matatizo sasa hivi yako kwenye vyama vya ushirika, kama kuna dosari zozote, kama kuna vyama haviendelee sawa sawa, kama kuna lolote, manake tume mnawajibika kuhakikisha hayo matatizo mnayamaliza. Kwa sasa hivi COASCO ndio mkaguzi wa nje, lakini tuko kwenye michakato ya kuangalia na kubadilisha sheria. Kwa nini? Tunataka kazi hii sasa, kwa sababu vyama vya ushirika viko vingi, vilikuwa 11,100, 11,149. Lakini mtakumbuka tulikutana hapa tukatangaza kwamba tutafuta baadhi ya vyama na vyama tutakavyovifuta ni 3,436, na vyama hivyo tunakusudia kuvifuta rasmi tarehe 17 April. Shirika hilo COASCO walikuwa na kazi wakikagua vyama vya ushirika, wanapeleka ripoti yao kwenye mikutano mikuu ya vyama husika na nakala kwenye tume. Basi hawawajibiki kuleta kwa waziri wala hawawajibiki kupeleka kwingine. Kuanzia mwaka jana nilisema lazima ripoti ya ukaguzi waniletee. Ndio maana ile mwaka jana mliona walileta nikaipokea. Na sasa hivi waliponiletea ripoti ya kipindi cha miezi 6 waliokagua kuanzia Julai mpaka Disemba, wamekagua vyama 3,160. Nilipoona hii nikaona inafanana fanana na lile walichofanya mwaka jana vyama 4,413. Kwa hiyo nikaona tusisubiri kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, nikasubiri mpaka wamalize vyama vyote ndio tuje tutoe ripoti. Nikaona ni vizuri hii ripoti ambao wameifanyia kazi basi niweze kushare na wananchi ili hatua zianze kuchukuliwa na tuanze kurekebisha hizo dosari. Baada ya kufanya huo ukaguzi ambao umefanyika, hali ya matokeo sio nzuri. Hali ya matokeo inaonyesha kama ifuatavyo.
Katika hivyo vyama 3160 vilivyokaguliwa kulikuwa na vyama vikuu 35, kuna vyama vya mazao 1882, vyama vya akiba na mikopo 1059 na vyama vingine 184. Sasa matokeo yake yako hivyo. Vyama vilivyopata hati inayoridhisha kati ya hivyo 3160 ni vyama 69 tu. Vyama ambavyo vimepata hati zenye mashaka kwa sasa hivi ni 1545, sawa na asilimia 48.9. Vyama vilivyopata hati isiyoridhisha kwa sasa hivi ni 330, sawa na asilimia 10.4. Hati mbaya, hati chafu, vyama ambavyo vimepata hati chafu kwa sasa hivi ni 1216, sawa na asilimia 38.4. Sasa vyama vya ushirika ili viweze kuimarishwa vizuri, tunaangalia uwezekano wa kubadilisha sheria ili CAG, Shirika la Taifa la Ukaguzi wa Mahesabu, National Audit Office, kupitia CAG ndio ifanye kazi ya kukagua vitabu vya ushirika. Lakini kwa kuanzia mwaka huu tumeamua, kwa kuwa kule kwenye vyama vya korosho, msimu wa mwaka 2018/2019 vilinunuliwa na bodi ya kwetu ya nafaka na mazao mchanganyiko, ambapo ilipata fedha kutoka benki ya kilimo kama mkopo. Na kwa sababu ni taasisi ya umma, tutamuomba CAG akakague vile vyama, kwa sababu hela zilizotumika ni hela za serikali. Kwa hiyo kule hatutaki afanye COASCO, tunataka CAG tumuombe akiwa na nafasi akakague vile vyama vya korosho katika ule mwaka wote ambao vyama vile vilitumia fedha za umma kununua ile korosho.